Kwa jina naitwa Malongo Mashimo, ni mkazi wa kijiji cha Nyatwali, mzaliwa wa Nyatwali wilayani Bunda. Nina umri wa miaka 31 mpaka sasa hapa nilipo. Labda mimi niongelee katika mafanikio yangu niliyopata ndani ya kilimo. Kulikuwepo na mradi umeanzishwa, kulikuwepo na tunao mradi ambao ulianzishwa kilimo hapa Nyatwali mwaka 2007 ambao ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia halmashauri yetu ya wilaya, tukaletewa Wananyatwali hapa. Baada ya kuletewa hapa Wananyatwali ule mradi, mimi nilikuwa kiongozi wa ule mradi, katibu. Lakini kabla ule mradi haujaja, mafanikio yangu yalikuwepo tofauti. Tulikuwa tukilima lima, tunalima mipunga, lakini uzalishaji wake ulikuwa ni wa chini. Tulikuwa tunalima mpunga labda ule ulimaji wa kawaida, unaweza ukatoa kwa ekari moja junia 3, 2 au 5, watu tunajipongeza. Lakini baada ya mwaka 2007 mradi kuja umejengwa, 2009, 2010 tukaanza kuzalisha, mafanikio yake yakawa tofauti. Tukaanza kuvuna, tulivuna junia 9 kwa ekari ambayo tulipata kama ni wastani. Lakini baada ya pale tukapata elimu za awali mpaka 2010, 2011 tukawa tumepata mafunzo toka halmashauri ya wilaya ya Bunda ikishirikiana na kituo cha utafiti cha Ukiriguru ambao ulikuwa ni mpango wa mnyororo wa thamani kwa ushirikiano wa mradi wa EAP, ambao sasa ukaanza kutupa mafunzo juu ya uzalishaji wa zao la mpunga. Baada ya kupewa mafunzo hayo, uzalishaji wetu ukapanda kutoka kwenye junia 9 hadi tukawa tunavuna junia 32 wastani wa hekari zote, pamoja kwamba wengine walikuwa wanatoa mpaka junia 40 na kitu, lakini wastani wa wakulima wote tukawa tumepata junia kama 34, 35. Mafunzo yale ambayo tulipata sasa ya uzalishaji wa zao bora la kilimo. Lakini kupitia mradi wa EAP tulifundishwa mafunzo mengi yakiwemo matumizi bora ya maji, matumizi bora ya mbolea, uhifadhi wa udongo, magonjwa, kujua magonjwa ya mipunga na mengine. Kupitia mafunzo hayo tulipojifunza, uzalishaji tena ukapanda, na ile elimu tuliyopewa uzalishaji wetu ukapanda. Sasa hayo ni mafanikio ya pamoja ambayo yalikuwa kwa kila mkulima. Lakini sasa upande wangu mimi kabla ya kilimo sasa, ina maana maisha yangu yalikuwa chini sana. Kwanza tuseme nilikuwa na kitanda tu, mambo mengine sikuwa nayo. Lakini baada ya kuanza kulima, ina maana nikawa na thamani za ndani, nikanunua usafiri, nikajenga nyumba yangu. Pale pale mafanikio yangu yakaja tena kwingine, nikajiona na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mwaka 2012 nikaona niende chuo cha kilimo, nikaenda chuo cha kilimo Uyole Mbeya, nimesoma, nikasoma General Agriculture ambacho ni kilimo na mifugo. Nimesoma vitu vingi, nimejifunza, nimemaliza mwaka 2014 mwezi wa 7 ndio nimekuja. Mpaka sasa hivi na mwaka mmoja toka nimemaliza chuo. Lakini toka nimemaliza chuo nimekuja hapa, tumeanza tena kilimo. Lakini nikajua kuna vitu vingi ambavyo kipindi kwa sijapata elimu kwa tunavifanya tulikuwa tukiachia vitu. Kwa mfano, kuna namna fulani ambayo sisi tunazalisha mpunga hapa. Lakini tunapokuwa tunazalisha mpunga hapa, tunauza mpunga kama mpunga. Akili hiyo nikaipata. Lakini tukiuza mchele, ukipiga mahesabu ya kuuza mchele unapata faida kubwa. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nashauri hata wakulima wenzangu kwamba sasa hebu tufanye sasa, tusiuze mpunga, tuuze mchele. Na tuuzeje mchele? Twende sasa tuwasiliane na wale watu wa SIDO wale, ili tupate vifungasho, tuwe tunafungasha mipunga yetu, tuwe tunauza kama mchele. Kwa mfano tukifanya vifungani, tukapata vifungasho, afu baadaye tukatengeneza hata kama ni duka la kikundi. Tukawa sisi tunaenda tunakoboa mipunga yetu, tukishakoboa mipunga yetu tunakuja tunafungasha, tutakuja tunafanya kama ni mradi wa kikundi. Kingine kuna malighafi zingine ambazo zinatokana na mipunga kama mapumba, kuna pumba hizo laini, kuna pumba si ngumu.
Nazo matumizi yake ni mengi ambayo tuliyapata. Sasa kupitia elimu tuliyoipata kule na ya ujasiriamali niliyoipata mimi tuseme ya ujasiriamali, nikajua kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunavipoteza kwa sababu hatuna elimu ya vile vitu. Kwa hiyo kupitia ile mambo nimeipata mimi ya chuoni, ni vitu ambavyo nimeongeza sasa kwamba uthamani wa zao la mpunga unaweza ukatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kujua vitu kama vile. Labda nisimamie hapo kwanza kabla ya maswali.